Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kutengeneza mbegu za migomba ili ukaweze kuandaa mgomba ambao utakuwa hauna magonjwa. Kwa hiyo hii kwa kawaida hapa tumezoea hapa kwenye nchi yetu ya Tanzania au East Africa yote tumezoea kupanda mche mmoja kama huu, sababu hii inasema ni mtoto la mgomba. Kwa hiyo ukiliweka huko chini, baada ya muda litakuwa, litazaa mtoto, mtoto naye atazaa mjukuu. Na mara nyingi tunapenda baba, mtoto na mjukuu. Ina maana kwamba tunapenda kawaida inatakiwa hiyo mbegu miche mitatu katika kila shina moja. Sasa leo tunajifunza namna ya tofauti ya jinsi ya kupata migomba mingi kutoka katika mgomba mmoja. Kwa hiyo tunachokifanya, huu mgomba huu mmoja ambao tumeupata hapa, tutakwenda kupata migomba mingi sana ndani yake, na migomba ile itaota siku moja na itatoa majani siku moja na itazaa siku moja na itaanza kutoa watoto siku moja na itatoa mjukuu siku moja na itaanza kutoa tena ndizi siku moja. Kwa hiyo kama na migomba yako 400, ina maana kila mti au kila shimo itatoa mtoto kwa siku moja, itatoa mavuno kwa siku moja, na yote itakuwa imeenda sawa sawa. Kwa hiyo hili hapa tumeliosha, tumelitoa shambani, lina magonjwa mengi. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa yale magonjwa. Tutayaona kama magonjwa tutayakuta. Mara nyingi kazi hii inafanywa na mapanga makali na yaliyonolewa vizuri au kisu kikali sana. Sasa kisu changu kidogo ni cha ujanja ujanja. Kwa hiyo hapa tunachofanya, hili mfano wa kiazi au gimbi la ndizi tunalisafisha. Hii ni kazi ya kimaabara, mara nyingi inafanya katika sehemu maalumu, ikiwezekana kwa sababu ya bakteria hata kinywa changu kiwe kimezibwa. Pia natakiwa nivae gloves kwa sababu haya ndio magonjwa ya nematode. Unayoona hii hapa weusi, hii ni ugonjwa wa nematode. Hii ni nematode na ni bakteria wabaya ambao wanasababisha migomba kuwa dhaifu. Kwa hiyo sisi hii hatuitaki, tunahakikisha kwamba ugonjwa huu sisi tunautoa. Kwa hiyo kumbe mgomba huu tungeenda kuupanda moja kwa moja, tungepanda pamoja na bakteria na magonjwa mabaya. Kwa hiyo tunatoa ili tuhakikishe kwamba mbegu yetu tunakwenda kuipata humu ndani iwe ni mbegu ambayo ni salama. Hii mbegu bado si salama kwa sababu ina huo ugonjwa. Huu ni ugonjwa, na sisi tunapambana na huo ugonjwa, tunahakikisha tunautoa na ili tupate mbegu ambayo iliyo bora. Kwa hiyo tunaendelea kutoa ugonjwa, tunautoa, tunazidi kuona ugonjwa umekaa hapa ndani. Kwa hiyo huu ugonjwa sisi tunautoa. Lengo langu nataka tupate miche mingi. Kwa hiyo ninachokifanya hapa ni kuendelea kukata mgomba wetu, tunazidi kupata hichi kiazi, na hichi kiazi tunakwenda nacho. Kama nilivyosema kwamba inatakiwa tuvae gloves ambazo zitasaidia kuepusha na bakteria. Hapa ninakuonyesha tu upasuaji kamili jinsi ulivyo, lakini hii sio njia sahihi ya kimaabara ya kupambana na magonjwa. Kwa hiyo hii tunazidi kwenda nayo. Kwa hiyo katika toto moja kama ile ambayo sisi tumezoea kupanda, tutapata hapa watoto wengi tu ambao watakwenda kuwapanda. Nao watatuzalia matunda mengi, watatuzalia migomba mingi. Kwa hiyo tunakwenda nalo kama hivi. Hatimaye tunaona ule ugonjwa wote umeshasafishika, hatuna tena ugonjwa. Tunaona kwamba limependeza. Ingalau hii hapa kama ilivyo, ukiipanda kwanza unaitia katika maji yenye bleach, ukiipanda itatoa mgomba ambao msafi sana, hauna magonjwa aina yote. Kwa hiyo mbegu inatakiwa uifanye hivi, iwe kama hii. Kwa Hiyo hii ni njia mojawapo ya kuweza kupanda kama jinsi hapa ilivyo, unaweza kwenda ukaipanda, lakini pia kwa kuondoa bakteria unatumbukiza kwenye maji ambayo yana bleach, alafu unaitumbukiza ili kwenye udongo ambao kwenye tope ambalo la mfinyanzi. Tope la mfinyanzi litalinda wadudu kutokuingia, bakteria wengine. Lakini usione kama naharibu hapa mbegu. Hapa mimi ndio nazidi kutengeneza ili tupate mbegu. Tunachokitaka ni kile kiazi cha kati. Kile kiazi cha kati ndio chenye uhai. Unajua watu wengi mara nyingi ninapofanya hivi nasema da, sasa hii itaotaje? Lakini hii ndio mbegu bora na halisi. Na mbegu hii tutakwenda kuipanda katika chupa maalumu. Tutakachotumia sisi ni maji tu, na utashangaa kuona kwamba itatoka miche mipya mizuri ya ajabu sana, ambayo ni miche bora kuliko miche mingine yoyote ile, na haitakuwa na magonjwa, kwa sababu magonjwa yote tumeyatoa. Hapa nazidi kutoa ili tupate kitu kinachoitwa tisue. Kwa hiyo hii kwa kilugha kitaalamu tunaweza tukaita tisue culture, kwa lugha ya zetu tunaweza tukaita tisue culture. Naona kimekuwa kiazi kidogo tu, na hichi kiazi kidogo naendelea kwenda nacho. Sasa najaribu kufanya huku chini kuwe kwembamba kuliko juu, na nitaendelea kula juu. Sasa hapa sasa ninachokifanya ni kuanza kutoa mbegu zetu. Mbegu zetu kwanza itapatikana katika eneo hili. Hii ni mbegu namba 1. Hii ni mbegu ambayo itakwenda kuota. Hii ni mbegu ambayo itakwenda kuota. Kwa kawaida kwa kweli mtu hawezi akakuelewa, lakini hizi ndio mbegu ambazo tunakwenda. Hii ni tisue, na hii tisue itakwenda kila tisue moja ni mbegu moja. Sasa tunapata mbegu ya tatu. Tunapata mbegu ya 4. Sasa tumepata mbegu nyingi kutoka katika toto moja ambayo sisi tumezoea kwa kawaida yetu kulipanda kama lilivyo, tunalipanda likiwa na magonjwa yake na hatimaye mavuno yanakuwa hayaeleweki. Hii ni toto la ngapi?
La tano.
La tano. Na hatimaye tunamalizia sita. Hata kama ningepunguza urefu bado tungepata mpaka 10. Kwa hiyo hapa tumepata tatu, tumepata tatu. Kwa hiyo hapa tunachofanya sasa, tunachukua chupa kubwa mfano wa glasi, alafu tunaziweka hizi ndani ya, labda kama chupa kubwa kidogo tutaweza kuweka ndani ya chupa kama mfano wa glasi. Juu kifuniko tunafunika kwa nailoni na raba bendi, na hii tena tunaiweka katika glasi yake. Kwa hiyo hatimaye muda mfupi sana, ndani ya siku kama kuanzia 3 mpaka 5 utakuta tayari miche imeshatoka. Miche ile inatoka kwa sababu ndani tumeweka maji kidogo kwenye kile kichupa. Maji kidogo hata saizi ya hii tu itaanza kuota, itaota, itakuwa inafyonza maji. Kwa hiyo tutakuwa tunafungua, tunaweka maji, inakuwa. Sasa usisubiri ikue mpaka kiasi ambacho itakuwa haiwezi kutoka. Kisha toka tu jani la kwanza na la pili, unatoa unahamishia kwenye kiriba, kwenye viriba, kisha kwenye viriba. Tayari hapa tumeshapata miche mingapi?
Sita.
Miche sita kutoka katika mche mmoja ambao ulikuwa kama huu. Naona huu una magonjwa. Naona hapa magonjwa mengi ambayo tumeyatoa. Hizi ni nematode. Hata hivi mimi nikigusa hivi, nikija nikigusa hizi naambukiza tena wale bakteria huku. Na ndio maana kazi nyingine hii kazi inafanya unakuwa na spray ya kujimwagia kila wakati bleach, maji ambayo ina bleach, ili kwamba wale bakteria wasitoke huko tena kuja kuhamia huku. Hichi hapo unavyokiona hivi jinsi kilivyo hichi, ukikipanda kinaota. Na upandaji wake sasa, hii hapa itatoa miche. Kwa hiyo unaweza peke yako ukafanya biashara ya kutengeneza miche. Ukatengeneza miche yako kwenye matrei au kwenye viriba, hata ukiweka barabarani unakuta yote inafanana. Mtu akifikiria anasema labda Chinese au nini, lakini kumbe ni nini?
Migomba.
Kumbe ni migomba. Kwa hiyo unachukua migomba ambayo haina ugonjwa na unaipeleka shambani. Na pia baadaye tutakwenda kufundisha jinsi gani ya kupanda. Kwa kawaida tunapanda shimo ambalo lina sentimita 60 na mapana, urefu mara upana sentimita 60 na kina sentimita 60, na tunaweka debe zima kwanza la mbolea. Maana lile ndoo la lita 20 tunachanganya na ule udongo, tunaurudisha udongo ambao tuliotoa mara kwanza, tunachanganya, tunarudisha, ndio tunachukua mche wetu tunakuja kuweka. Na Na pia baadaye tunawekea majani au matching mzunguko wa mgomba, kwa sababu mgomba unahitaji kuwa na matching ya kutosha, unahitaji kama kaunyevu unyevu fulani, sio maji mengi, lakini kaunyevu unyevu fulani. Kwa hiyo hii ndio ni moja wapo ya njia ya kupata miche kutoka katika mtoto mmoja, anaweza katoa miche. Sasa tegemea na mtoto jinsi alivyovutika gimbi lake, ya maana tunaweza kutoa mpaka mbegu 10 kutoka katika mmoja. Kwa hiyo tunakula hasara sisi watu wa East Africa kwa sababu tunafikiri kwamba mbegu ni Mbegu ni hii moja.
moja.
Hapana. Na kuna nyingine unaweza kukuta mbegu hasa migomba mikubwa. Kwa mfano umeshauvuna. Ukishavuna lile sila huku sisi huwa tunatupa, tunangoa, tunatupa. Lakini utakuta kuna macho fulani hapa yametokeza macho. Sasa yale macho inatakiwa uyafanye namna hii.